Karibu Tuzo Online.
Asante sana kwa kuendelea kutufuatilia. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa. Hapo jana awali kabla ya mchezo nilikusomea waraka ambao Masau Bwire, ambaye huyu ni afisa habari wa Ruvu Shooting, aliweza kuuandika kuelekea mchezo wa hatua ya robo fainali kombe la shirikisho barani Afrika, mchezo ambao umewakutanisha Simba dhidi ya Orlando Pirates. Masau Bwire aliandika mengi kubwa akiwatakia ushindi klabu ya Simba kwa sababu ndiyo klabu pekee ambayo inaiwakilisha nchi katika hatua ya mashindano kimataifa. Sasa baada ya mchezo ameweza kuandika waraka mwingine. Nikusomee kile ambacho Masau Bwire ameweza kukiandika. Masau Bwire anasema, tujadili yajayo, tuachane na yaliyopita. Simba Sports Club kufuzu inawezekana. Jana baada ya mechi ya Simba usiku huo nilianza safari kuelekea Lindi ambako nimefika salama. Niko hapa Lindi jioni ya leo kuanzia saa 10 Barcelona ya Bongo tutakuwa uwanja wa Ilulu tukicheza dhidi ya Namungo, mchezo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Tuombeeni kwa maandalizi na uwezo tulionao kwa sasa tuweze kuibuka na ushindi dhidi ya Namungo. Lakini nitumie fursa hii pia kuipongeza klabu ya Simba kwa matokeo chanya ya jana dhidi ya Orlando Pirates. Ni matokeo mazuri katika mchezo huo wa awali. Waungwana lazima tuwapongeze. Kikubwa na muhimu kwa sasa ni kujipanga na kujiweka vizuri kwa ajili ya mchezo wa marejeano utakaofanyika katika uwanja wa Orlando huko Afrika Kusini. Mashabiki wa Simba na Watanzania wote wazalendo, tuendelee kushikamana, tuisapoti, tuipe nguvu, tuitie moyo na kuiombea klabu hii ya Tanzania iweze kufanya vizuri mchezo huo wa marudiano, ifuzu hatua ya nusu fainali. Tusipoteze muda kujadili mechi iliyopita ambayo tayari timu imefanya vizuri. Tujadili namna ya kuulinda ushindi wa jana ili timu iweze kufanya vizuri mchezo ujao. Siku zote mtu anayekufa kwa maji ya kina kirefu lazima tu atatapatapa. Tusimfuate huyo na maneno yake hayo, maana ni wakufa tu. Kina cha maji alichokiingia hakiwezi kumwacha salama. Tujipambanie sisi wenyewe, tujiokoe, tusimsikilize anayekwenda kufa. Tupige makasia kwa nguvu na ushirikiano mkubwa, tuvuke salama ng'ambo ya pili. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Simba, ibariki sana Ruvu Shooting, Simba Sports Club, nguvu moja. Hayo ni maneno ambayo Masau Bwire ameweza kuyaandika kupitia ukurasa wake wa Instagram kubwa, akiitakia klabu ya Simba mema kwa ajili ya kufuzu hatua ya nusu fainali. Unaweza kutuambia kwa maoni yako kwa mchezo ambao jana klabu ya Simba ameweza kucheza, tunaweza kufika huko, lakini pia kama hatuwezi, kwa nini? Tuambie kwenye comment section hapo chini. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa.